Kijana, najua unaenda mjini kupambana. Najua imani yako ni kwamba utaenda kubadilisha hali duni ya maisha yetu hapa nyumbani. Nafahamu nia na dhamira yako, najua kiu na tamaa yako, natambua maono na ndoto zako, lakini tambua uendako ni kugumu na haitakuwa nyepesi njia yako.
Haitakuwa nyepesi njia yako.
Mimi naitwa Omar Zongo. Nina machache ya kukwambia ambayo yatabaki kama akiba na hazina kubwa kichwani mwako. Huko uendako ni wengi wameenda, na wakati wanaondoka dhamira yao ilikuwa njema, ila kwa sasa hali yao sio njema. Wengine wapo jela, wengine ni mateja, wengine ni wagonjwa na wachache wana mafanikio. Chaguo ni lako, ufate njia ya kuanguka ili uanguke au njia ya kusimama ili usimame. Tambua, mapambano ya maisha kwa kijana maskini aliyetokea kwenye kaya maskini hayajawahi kuwa mepesi. Njia yake ina miba ya kukatishwa tamaa, ina vipande vya chupa za kudharauliwa, ina misumari ya kukataliwa na kubaguliwa, ina gharika la hofu na mashaka, ina sauti za vitisho vya kushindwa na kuangushwa.
Kushindwa na kuangushwa.
Njia ya kijana maskini kubadilisha maisha yake na ya familia yake ni njia yenye unyevu wa damu na jasho. Ukifika uendako, sidhani kama kuna mwingine atakusaidia mapambano yako. Jiandae na usijisikie vibaya utakapojiona kwenye kila gumu unalopitia upo peke yako. Ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye atasimama na wewe wakati unapambana. Ukikutana na kweli ya aina hii, na kusihi usikate tamaa, sababu hiyo ni sehemu muhimu ya kipimo cha mapambano ya kijana yoyote kutoka kaya maskini
Kaya maskini
ambaye hana baba serikalini wala hana mjomba ubalozini. Ni kama kanuni ya maisha ambayo haieleweki, haielezeki wala haibadilishiki. Tambua kuna wakati utahitaji hata sapoti ndogo na utakosa, watakutosa, hawatakuwa na wewe.
hawatakuwa na wewe
Kamwe hawatashiriki mapambano yako yakiwa mwanzo, lakini akizidi kushamiri na kuona ushindi wako upo karibu yako, ndipo atakaposogea na kusema wapo nyuma yako. Unachopaswa kufahamu, muda ule unapambana sio kama hawaoni kama unapambana, ila wanachosubiri ni kuona unayashinda hayo mapambano ili waje karibu yako na kusema kuwa walikuwa pamoja nawe tangu mwanzo kwenye mapambano. Wapo ambao watakusifu kwa sifa zote na kukupamba kwa pambo zote. Wapo ambao watajiita machawa wako, ndugu zako, rafiki na watu wako wa karibu. Wapo ambao wataisema historia yako, wataliimba jina lako na kuzijibu tuhuma zako. Ukishafikia hiyo hatua, basi tambua wameshaona kwamba wanaweza kunufaika na wewe. Na hiyo ndiyo tuzo ya mapambano yako, malipo ya jasho lako na matokeo ya magumu yako. Hakuna mtu ambaye ataiona na kuheshimu dhamira yako kama hautaisimamia imara na kushinda vikwazo na mabezo. Upweke na kukosa msaada mwanzoni mwa mapambano yako ndio gharama utakayolipia katika kipindi hicho chote. Hakuna kitu cha bure duniani. Mafanikio ni kama dhahabu tu, haiwi thamani yake bila kupita katika moto mkali. Chunga ulimi wako, tunza mienendo yako, sema na tamaa zako, udhibiti moyo wako. Hakuna mwenye kiburi, jeuri na mvimbaji aliyekaribishwa kuketi na wakuu juu.
na wakuu juu.
Haijawahi tokea kwenye maisha haya kijana aliyevuliwa vazi la umaskini na kuwekwa joho la mafanikio kwa kuwa mvivu na asiyejituma wala kuumizwa na hali yake. Najua sio wote wanaopewa wosia wanapoenda mjini huenda kufanya vema, lakini ningependa hekima ikawe nawe na usisahau hali ya nyumbani kwenu. Tena ikuumize na kukufanya usiache kamwe kujituma na kufanya kazi kwa bidii yote. Bibi na kaka yako walikufa kwa ugonjwa. Kama ukwasi ungekuwa nasi tungedhibiti magonjwa. Vifo vyao vingekuwa mbali nao kama pesa ingekuwa kwetu. Magonjwa yaliyowaua yanadhibitika kiukweli.
Usisahau mama yako ana tatizo la moyo.
Mdogo wako anatakiwa kusoma na mashamba yanatushinda kwa sababu ya pembejeo. Nenda mjini, lakini usisahau dhamira ya kwenda. Nafahamu kuwa wapo ambao watakuchukia bila sababu ya msingi, wapo ambao watakuhofia na wengine hata kukutendea ubaya. Ukipata nafasi ya kusema nao, sema nao kwa upole na uwaambie
Nimetokea kwenye familia maskini, nyumba duni, tena kijijini. Wadogo zangu na watu niliowaacha nyuma yangu wanaishi maisha ya dhiki na tabu. Historia ya nyumbani kwetu ni ya kuhuzunisha na kusimanzisha sana. Napambana sio kwa sababu ya kujionyesha mbele yenu kama napambana, wala sipo katika mapambano kwa ajili ya kushindana na nyinyi. Nipo kwa sababu nataka kubadili historia ya maisha yetu na watu wa nyumbani kwetu.
Waambie wakusamehe kama kuna kosa umewakosea, maana sio lengo lako umkosee mtu.
Maana sio lengo lako mkosee mtu.
Waambie kama wanaweza kukusaidia uondoke kwenye dhiki, basi wafanye hivyo, maana hawatakuwa wamekusaidia wewe tu, bali rundo la watu wanaotegemea ufanikiwe ili wakwamue. Usisahau haya ukifika mjini. Najua uzembe wa kutojenga mazingira mazuri ili uishi vizuri ulianzia kwa wazazi wako, babu wa baba zako. Najua hayo ndiyo ambayo yatakufanya ukumbane na fedheha. Utalipia uzembe wa vizazi vyako vilivyopita kwa kukataliwa na kusumbuliwa, lakini ukivumilia ndoto utaifikia. Kama mbwa anapotezwa na miruzi mingi, hata wewe ukifika mjini usipokuwa na msimamo, mafanikio kuja kwako lazima yataweka mgomo. Usiende kugombana wala kuwekeana chuki na watu. Dunia yetu inazunguka, atakayekuzika ni ngumu sana kumjua. Ni rahisi kwa unayeamini ni rafiki kukudisi na kugeuka adui, kinyume na adui ambaye sekunde moja tu inaweza kuwafanya kuwa marafiki. Ushahidi wa haya unapatikana kwenye filamu na vitabuni. Soma. Kusoma sio lazima iwe darasani, hata mtaani, magazetini, mtandaoni. Ni vizuri kujua dunia inaenda kwa mwendo gani. Usiache kuabudu, omba Mungu muda wote. Imani ipande sana muda wote, nyakati zote. Ni unafiki kumuita Mungu wakati wa shida au raha peke yake. Hakuna mtu duniani aliyemkaribisha Mungu maishani mwake akaanguka anguko la mashaka. Simama na Mungu wako, usidanganye chochote ili upate chochote. Uongo haumzawadii mtu uhuru, bali mashaka na wasiwasi wa kuumbuka ndio huwa karibu na mtu muongo daima. Tazama aibu iliyompata yule mchezaji wa Gabon, Guela Kanga Kaku, aliyeitwa katika kamati ya nidhamu na shirikisho la soka Afrika ili aelezee kwa nini amezaliwa mwaka 1990 wakati mama yake mzazi amefariki mwaka 1986.
Tafakari, uongo una tabia ya kuwataka waongo wajielezee tena kesho, hata kama walishatoa maelezo yao jana.
Aliwahi sema Shaaban Robert.
Mtu muongo ni msongo na kamwe hawezi kupata bingo la cheti cha heshima na nidhamu.
Hivyo kijana wangu, ukifika mjini usiwe muongo hata kama wakikuahidi hongo. Pia fahamu mjini kuna walimbwende, warembo wa aina zote. Kumjua anayependa kweli ni ngumu kwa sababu staili za waongo na wakweli zinafanana sana kwenye mahusiano. Mwanamke anayetaka usahau nyumbani muache aende, maana ipo siku atakutaka usahau na mafanikio uliyoyapigania. Mtafute maskini mwenzako uhaso naye, labda anaweza kuonea uchungu mali zako na historia ya magumu yako, labda anaweza kukukumbusha huu wosia ambao nimekupa kabla hujakutana naye. Kuwa mwaminifu kwa mwanamke mmoja, mpende yeye kwa moyo wako wote. Hiyo ndiyo njia pekee itakayomfanya Mungu akulinde na shari za wanawake. Ukijifanya mjanja utakutana na wajanja wa mjini na watakuacha na suruali yako tu, kisha urudi kijijini. Ila kama utaweza kuvumilia na kuyaweka kando mapenzi, basi jiandae kupata tuzo ya kupata kilichokupeleka mjini kwa wepesi, tena na mafanikio makubwa zaidi. Uzoefu unaonesha watu mashuhuri wote walioweka kando mapenzi wamefanikisha mambo makubwa mno duniani. Kama utakosa muda wa kuwafahamu wote, basi walau mrejelee Mgalilaya Yesu Kristo Mnazareti. Alikuja duniani akasimamia jambo lake moja tu, akafanikisha kwa kishindo, akasepa kwa amani na atarejea kwa amani. Wakati tunamsubiria, usiache kuishi katika matendo ya mtu huyo ambaye hakusita kugeuza shavu la kushoto pale alipopigwa shavu la kulia. Chagua kwa mwema, ishi kwa wema, nenda salama. Nimemaliza.